Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia kila wakati kutoka jijini Mwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kuona utukufu wake juu ya wagonjwa wetu na watoto wetu ambao tunawahudumia. Kwanza kabisa ni washukuru wale wote wanaotumia bidhaa zetu za Nifo. Tumeendelea kupata shuhuda nyingi haswa kupitia Nifo Miracle Chai ambayo inafanya maajabu makubwa sana haswa kule Marekani. Tunapata shuhuda nyingi kweli kweli. Tumefurahi, tumepata shuhuda kutoka kwa raia wa Kiitaliano ambaye anaishi Marekani na alitumia bidhaa zetu, na raia huyu wa Kiitaliano ameoa Mtanzania. Kwa hiyo Mtanzania huyu ambaye ni mtu kutoka kanda ya Ziwa hakutaka kutajwa jina wala kuonekana picha, lakini alichukua bidhaa yetu ya Nifo Miracle Chai na ikamsaidia sana mume wake ambaye alikuwa na shida kubwa ya mgongo. Kwa hiyo tumepata shuhuda hiyo, lakini pia tumepata shuhuda kwa watu ambao wametumia Nifo Miracle Uji ambayo imekwenda kusaidia watoto ambao walikuwa hawaongezeki. Hizo ni nyingi tunakutana nazo, na hata kwa watu ambao tunapita, haswa mabinti ambao wanateseka kwenye siku zao za hedhi, ambao wakati mwingine wanakosa hata kuingia darasani. Pia wengi ambao hawana uwezo wa kununua, tumekuwa tukijitolea kuwapatia, zinawasaidia sana. Hivyo basi wewe ambaye unanisikiliza, una uwezo wa kupata ya kwako, tupigie simu 0759665555 ili uweze kupata ya kwako popote pale ulipo duniani. Ili mradi tu unatusikiliza, basi nyanyua waya, tunapatikana WhatsApp, lakini zaidi nenda kwenye peji zetu za Instagram ukiandika Flora_nitetee namba 2 au Nifo Products TZ. Unaweza ukapata maelezo mengine pale mengi tu. Tuna mawakala sehemu nyingi ambao watakuhudumia popote pale unapopatikana wewe. Bila kusahau bidhaa zetu za vipodozi, tuna sabuni ya mchele, tuna sabuni ya magome, na zile sabuni zetu za magome na mchele ambazo tulikuwa tunaweka kwenye makopo sasa zinapatikana zikiwa za kipande. Nifo Slimming ambayo tunakunywa ambayo ni majani na magome, sasa tunaipata ikiwa kama kidonge. Kwa hiyo wale ambao hawawezi kunywa ile ya kukoroga, unaweza ukanywa kama capsules, kama kidonge.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Ya mtazamaji, niko na Mage ambaye Mage amekuwa ni moja kati ya wagonjwa ambao tumewahudumia, tunakwenda mwaka wa 5 sasa tangu tumemfahamu akiwa mikononi mwetu, na bado tunaendelea kumpambania kutokana na hali aliyonayo. Kwa hiyo Mage, tumefanya vipimo vingi na mara leo kinaonekana hiki, kesho kinaonekana hiki, hiki kinapotea hivi. Tukasema sasa tujaribu pia na kwenye maombi. Niko na Mage na alienda kwenye maombi. Kilichotokea atatuambia yeye mwenyewe, kwa sababu ukiangalia hapo jinsi ambavyo anabingirita hapo chini, na alikuwa akiongea maneno ambayo alikuwa akilalamika kwamba aliolewa lakini ndugu zake hawakuja kwenye harusi. Atatuambia. Mage, hujambo mama?
Jambo, shikamoo mami.
Marahaba sana. Ehe, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ehe. Tumefanya maombi, lakini pia baada ya maombi tumerudi kwenye vipimo na sasa tumeambiwa kwamba unatibia nini?
Natibia utumbo.
Tumeambiwa kwamba unatibia utumbo, na Kipindi cha nyuma mara tumepima ini tukaambiwa ini lina shida, tumekuja kurudia tukaambiwa ini halina shida, tumeenda kwenye figo tumeambiwa figo zina shida, tumerudia figo hazina shida. Kwa hiyo sasa ni kumuomba Mungu. Sasa hili ambalo limeonekana sasa hivi kwamba unatibia utumbo iweze kwenda kutibika, si ndio?
Ndio mama.
Okay, na tunaendelea kukutolea maji kidogo kidogo. Daktari alishauri tukuondolee maji kidogo kidogo, tusiondoe maji mengi kwa wakati mmoja kwa sababu unachoka. Tulienda kwenye maombi. Na tulipofika kwenye maombi, ulipofanyiwa maombi kama kawaida ulianguka na ukawa unaongea sana kuhusiana na maisha yako ya ndoa. Hebu tuhadithie ilikuwaje?
Sasa tulienda kwenye maombi, nikaitwa huko mbele nikaanza kuombewa. Baadaye hapo yani akaripuka sasa, anasema mi ndio mama yake mzazi, ndio nimemfunga, sitaki afanikiwe. Hata ndoa yake niliivunja mimi, yani sitaki afanikiwe kabisa, nataka tu aharibikiwe maisha yake. Akajitaja na kakaangu ninayemfuata. Kwa wako bega kwa bega, yani nisifanikiwe, yani kuharibikiwa tu maisha.
Unadhani ni kweli au ni basi tu?
Maana walichokuwa nakitamka, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na hiyo siku sasa, na Mungu naye alikuwa ameachia tu sasa kwamba leo sasa ndio mwisho wao sasa, na wenyewe wametosha kufanyaje kunitesa hivyo. Maana ukienda hospitalini ugonjwa hamna, ukienda hospitalini ugonjwa hamna. Namshukuru Mungu kwa kweli, nimekuja kupima baada ya maombi hayo kufunguliwa vifungo. Yaani kile kifungo kile alikuwa amefunga kwa kweli tulifunguliwa, namshukuru Mungu. Kikaonekana sasa ndio nina TB ya utumbo.
Unadhani kwa nini hao waliolipuka wakaanza kumtaja mama yako na kaka yako? Unadhani ni kwa nini?
Ni Mungu tu naye sasa alinyosha mkono wake.
Kwani mama yako siku ya harusi yako ilikuwaje, na huyu bwana aliyekuwa amekuoa mahari alitoa kwa nani na harusi ilikuwaje?
Mahali alipeleka akamkuta babu, alikuwa bado yupo, babu yuko hai. Babu akasemaje, mimi siwezi kuchukua mahali baba yao mkubwa yupo, inabidi muonane na baba yake mkubwa. Wakaonana naye babangu mkubwa, wakampa hiyo hela ya mahali. Walivyompa hiyo hela ya mahali, kuna nyingine basi iliyobaki. Iliyobaki ikadai kwamba wampelekee mama yangu mzazi. Kweli walipeleka na mimi nikaenda tukampa mama yangu mzazi. Lakini ilitokea hapo tena akaanza kulalamika hajapokea hela ya mahali. Sasa tangu hapo sasa ikawa yani ni kero kwamba kwa nini sijapokea hela ya mahali. Hai ikawa siku ya harusi. Kadi nikapeleka mimi mwenyewe. Nikawasambazia pale kwa mama tulipokulia na mama.
Kwani wakati unaolewa wewe ulikuwa unakaa wapi?
Wakati naolewa nilikuwa nafanya kazi za ndani, nilikuwa Maina Yago. Nilikuwa kwa kakaangu mtoto wa shangazi.
Ndio ulikuwa unamfanyia kazi za ndani?
Ndio.
Alikuwa anakulipa shilingi ngapi?
Hapo ilikuwa ni nilianziaga 15,000, baadaye ikawa
2015 au lini?
ilikuwa 2008.
2008. Okay. Ehe.
Baadaye wakapandisha nikawa napewa 20,000. 2009 ndio sasa nikaolewa sasa. Akatoa na mahali ndio na ndio ikafanyika huko huko kwa Maina. Kadi nikapewa nikasambaza. Nikasambaza nilipokulia kwa baba mkubwa na kwa mamangu mzazi. Lakini kwenye harusi hakuja hata mmoja, hakuonekana hata mmoja.
Send off ulifanyiwa?
Kitchen party nilifanyia hapo Maina pale nilikuwa nafanyia kazi.
Kwa hiyo harusi ilipofanyika kwa upande sasa wa wazazi wa mwanamke kama ilivyo kawaida, ni nani aliyekuwepo upande wako?
Yaani upande wangu walikuwepo upande wa kwa shangazi. Hiyo nilikuwa naye Usagara ndio waliokuja Kisesa, kutoka Kisesa.
Baada ya kuolewa uliishi maisha gani wewe na mume wako?
Hapo nilipoolewa niliishi vizuri tu. Lakini sasa changamoto ikaja sasa. Mama mkwe akaja nikakaa naye, watoto wa wifi yangu walikuwepo na wifi yangu alikuwepo. Changamoto ndio ikaanzia hapo hapo. Akaleta mwanamke, ananiambia kwamba huyu mama mkwe sasa wamepanga hapo, sielewi kinachoendelea. Ananiambia huyu ni wifi yako. Lakini mimi nikakubali tu kwamba Basi kwa vile amesema ni wifi, lakini hamna, kuna kitu hapa nitagundua tu. Nikakubali, nikamsalimia wifi. Lakini niligundua tu huyu sio wifi, ndio alikuwa ameleta hawala yake huyo huyo.
Yaani yule mume wako alikuwa ameleta mwanamke mwingine?
Mwana.
Kipindi hicho ulikuwa na watoto wangapi?
Kapi, yani nilikuwa na mtoto wa pili. Kalikuwa bado kana miezi 9.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Ehe, ikawaje alivyomleta?
Alivyomleta hapo sasa, vurugu sasa ndio ikawepo hapo. Hamna kutoa hela. Yaani kwa kweli ikawa changamoto ni kubwa, watoto hawataki. Na mimi akawa ananiambia nitoke, yani nikufukuzwa kwa kwenda mbele. Yaani hana muda na watoto. Kwanza anasema huyu ni marehemu, siwezi kulala na marehemu. Yaani kwa mimi
Yaani marehemu ni nani? Kwani ulikuwa umeshaanza kuumwa?
hapana. Nilikuwa naugulia tu malaria, bado kupungukiwa damu basi, lakini tumbo kuja ilikuwa bado. Yaani hapo alinipa nauli, nikamwomba nauli. Nikaenda kwa mdogo wake Sengerema. Nikafika akanifuata. Akanipeleka mpaka kwa mama mzazi. Akanitelekeza huko huko. Mtoto naye hapo
Alivyokufikisha kwa mamako mzazi ilikuwaje?
alinifikisha hapo, anatafuta mwenyekiti. Nikamwambia unanitafutia mwenyekiti kwani mimi nimeiba? Mimi sijaiba. Bwana ningekuwa nimeiba hapo sawa. Lakini umenifikisha huku, umeamua kunileta huku kwa mama yangu, basi niache hapo hapo wewe uende. Ameng'ana mwenyekiti, mimi nikakataa.
Wakati uliondoka kwa mume wako uliondoka na watoto?
Niliondoka huko nako moja kapili.
Sasa ikawaje ulipoanza kuugua na watoto wako wapi sasa, na wakati unaanza kuugua uliugua ukiwa wapi?
Yaani hapo sasa huyu nilipotoka hako kakubwa, maana alikuwa hataki. Anasema mimi sina watoto saizi. Hata wakifa atazaa wengine. Ananiambia tu huko huko ukienda kuolewa utazaa mwingine, na yeye akioa atazaa wengine. Yaani alikuwa anatamka hata watoto wakifa wafe tu.
Kwa hiyo watoto walibaki na nani?
Nilichukua huyo mdogo ana miezi 9, alafu kale kingine kakike akachukua bibi yake. Yaani mama yake kizaa babao. Ndio.
Mage, kwa kifupi watoto wako wapi?
Kwa sasa hivi watoto wako Kishiri.
Kwa nani?
Kwa babao.
Na wewe hujui wanapoishi?
Sifahamu wanapoishi.
Pole sana. Umeugua Mage mpaka umefikia hapa, na sasa tunaomba Mungu sasa hizi dawa unazokunywa za TB ziweze kukusaidia. Kama mama yako anakuona, mume wako anakuona, ndugu zako wanakuona, unawaambia nini?
Kweli ndugu zangu wananiona mama yangu, mimi nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, ila kuna siku nitaonana nao. Hata na watoto kuna siku Mungu tu ataachilia neema na baraka, nitaonana nao wanangu. Hata kuongea nao nitaongea nao tu. Nazidi kuwaombea tu kwa Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, umemsikiliza Mage. Siku zote tunaambiwa kila mtu ajiombee kwa imani yake alionayo. Kwa hiyo Mage alifanya maombi, alienda kanisani, yakatokea hayo ambayo yametokea, lakini bado hatujakata tamaa kumhudumia Mage. Mage anahitaji kuhudumiwa kama mtoto mdogo. Sasa hivi ameanza dawa za TB ambazo dawa zile anatakiwa ale vizuri, apumzike vizuri, lakini tunashukuru mtu aliyejitolea kumsaidia Mage kwa ajili ya kumtolea maji tumboni, na muhisani huyu aliyejitolea ana kituo cha afya ambacho yeye anatusaidia tu kumpunguzia maji yaliyo tumboni. Na daktari alisema maji haya yakipungua na akiendelea kutumia dawa za TB hayatorudi tena. Lakini pia tunamshukuru Mungu pamoja na dawa zile anatumia, anatuendelea kutumia pia na habo zetu ambazo ni Miracle Uji pamoja na Miracle Chai ambavyo akitumia pia wakati mwingine zinamsaidia sana. Lakini ndio hivyo, inakuja inaondoka, inakuja inaondoka. Naomba tuendelee kumwombea Mage, Mungu aendelee kumlinda na akamwekee mkono aweze kupona kabisa, akutane na watoto wake, akutane na mama yake pamoja na ndugu zake wengine. Mage, I hope kwamba ulishamsamehe mamako kutokuja kwenye harusi yako, ulishawasamehe ndugu zako kutokana na kwamba kama baba yule wa kambo alikuita wewe ni marehemu unatembea, wasamehe wote.
Kwa kweli mimi sinaga kinyongo na mtu. Na hayo wanayoyatamka hayo wanakuwa hawana ufahamu, mtu ambaye hajitambui. Kwa kweli mimi nishaga wasamehe. Yaani sina kinyongo na mtu kabisa, nishaga wasamehe. Ambia wasamehe, Yaani ukisamehe afu kama mimi ninavyoumwa hivi ukisamehe, nafu nao unafunguliwa, unaachiliwa vifungo vyote. Maana ukikaa na nani jazba moyoni, unajikuta hata uponi ufunguki. Lakini ukifunguka moyoni na magonjwa yote yanatoweka tu kwa jina la Yesu.
Asante sana. Huyo ni Mage, ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Sebastian Junior. Hatuna la ziada, tunaomba muendelee kuiombea familia iliyoko nyuma ya Nitetee Foundation.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.